Maanake najua athletics inakula viungo, na wale ambao nawajua huwa wananiambia wana athletics, wengine naona mikono imekaa hivi, miguu inaenda sijui vipi, viuno sijui vipi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikawa hiyo Januari, February, March nikawa nimeshtuka wapendwa, maanake ni mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nikaendelea tu na kutafakari ni lipi ambalo Mungu haliwezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikawa niko kule porini, mara niko hapa nyumbani, mara niko kanisa mahali kwenye nilikuwa naabudu, lakini nikawa najua kwamba hapana, mimi sitakuwa mlemavu wa mkono wala wa mguu wala wa mgongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikawa naendelea tu na matibabu, nikienda nikiangaliwa, nikipewa hao madawa ambayo yana masharti mengi tu, mara usikule hiki, mara usiende hivi, mara usifanye hiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wapendwa, wacheni niwashangaze. Siku moja nikaamka nikaenda kanisani LSK, ibada ya asubuhi, nikarudi kwa nyumba yangu nikatulia, lakini nikasikia hapana, nasikia kuna kizima cha uzima mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikaamka nikatembea, hata kijana akaniuliza, mama unaenda wapi? Hata mkaza mwanangu alikuwa hapa pale, akaniuliza, mama kwani unaenda wapi hapa? Hapana, nafika hapa hapa mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumetoka kwa ibada pamoja, tumefika kwa nyumba, anajua ibada imeisha, nituanze kuangalia tutakula nini lunch. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikatembea nikaja nikakuta ibada ya kwanza imeisha, imeingia ibada ya pili. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaingia nikatulia, na nikakutana na neno, nikashindwa, ai, kwani mchungaji mimi sijamwambia kama nasikia vipi? Mbona neno linaenda kama vile amepona moyo wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukashiriki ibada tukamaliza, tukaomba na mchungaji, mimi nikaenda nyumbani, nikarudi porini tena. Lakini nikawa niko kule porini, lakini nasikia tu, kwa nini nisirudi pale? Mbona hili neno lilinigusa? Bwana asifiwe. Nikawa mara kwa mara nikija ninapata ibada, naishiriki maombi ya katikati siku moja moja tu, yani kama kuonja onja. Bwana asifiwe. Lakini namshangaa huyu Mungu wapendwa. Juzi niliamka kujaribu huu mwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikatembea kutoka pale, nikasema leo sipandi pikipiki, hata ikisimama nitaiambia tu hapana, pikipiki yangu inakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikatembea nikafika hapa nyumbani, nikalala, nikajisikia niko sawa, nikaanza shughuli zangu kama vile nilikuwa nikitembea. Siwezi kabisa mpaka hata nimeze dawa, na madawa ni ghali, hata yani pesa ikipatikana ni ya kwenda na madawa tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikakaa, nikatoka tena, nikatembea juzi, ilikuwa ni Alhamisi, nikatembea kutoka hapa mpaka kwenda kule Lagonyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikapanda mlima tena nikashuka. Bwana asifiwe. Na nilikuwa nikitembea hata magoti haya hayana nguvu tena. Bwana asifiwe. Lakini leo nashukuru Mungu, nasikia kumfurahia huyu Mungu, nasikia niko mzima, hakuna hata mahali kuna uma. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia kusema ni asante kwa Mungu. Hakuna mwanadamu akuweza kumwambia asante. Si mwanadamu amenitengeneza, si daktari, si madawa, bali ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna jambo lingine nilikuwa linasumbua moyo wangu, nikawa nashindwa, hata Mungu akinichukua saa hii, sasa mimi nitaenda na ushuhuda wa aina gani kwa huyo mama? Maanake kuna sister yangu kijana alikuwa amemaliza college wakati wa corona. Ipi? Akaniambia ndi nitaenda tu, ndi nitaenda tu. Lakini juzi nikachukua hatua mwezi wa 8, nikaenda nikasemezana na huyo kijana pamoja na mamake. Tukaongea na wakachukua hatua ya kufuatilizia majibu, mara ambiwa anaambiwa nini, mara anaambiwa nini. Lakini pia tarehe 27 Disemba kijana aliweza kuitwa na akaenda akagraduate, na hivi anangojea makaratasi yake. Lingine tena, kijana wangu alikuwa amemaliza college mwaka jana, mwaka juzi. Mwaka jana akawa anaenda kwa graduation. Alipotoka Mombasa kwenda mpaka Nairobi akakuta kwamba jina lake haliko kwa system. Kaniambia, sasa mama, pesa zangu zote zitapotea. Nikamwambia hapana, pesa hazitapotea. Hakuna hata shilingi yako moja itaweza kupotea. Tulia, we umemaliza yako, ngoja wakati wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akang'ang'ana akang'ang'ana kufuatilizia, ikaonyesha kwamba kama kibarua kinaweza kikampotelea kwa sababu mara nyingi hayuko kazini. Bwana asifiwe. Lakini cha kushangaza ni kwamba yani ana hasira, akaniambia kwamba mimi nimewaacha wajue na makaratasi yao. Lakini mimi nikaendelea na kumwambia tu Mungu, we Mungu unajua, mkumbuke tu kwa jambo moja tu, pengine ipo alifanya mbele za uso wako njema. Bwana asifiwe. Naye akawa kwa kibarua chake. Dakika ya mwisho graduation ilikuwa tarehe 25, tarehe 23 ambapo ilikuwa ni Jumapili, akaona SMS akaambiwa fika shuleni kesho tarehe 23. Bwana asifiwe. Akaenda shuleni tarehe 23 na Akaweza kuclear balance, akauliza sasa na clear balance na hali siko kwa system, akaambiwa wewe fanya vile tunapokuambia. Alipoenda akasunguka maofisi yote kumalizia, kufikia jioni akaambiwa kwamba utakuwa pamoja na wale ambao watagraduate.